Huo uchawi wenu, uko kuruka kwenu, huo wanga wenu, wafanyeni hao watoto wadogo wenzenu. Sawa? Kwa mzee kama mmenoa, hamtuwezi kwa lolote wala kivyovyote, na mnavyotaka nyinyi na sisi ndo tunataka hivyo hivyo.
Ushamaliza binti.
Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi.
Karibu.
Msisili yupo?
Una shida naye gani?
We mama, nimekuuliza Msisili yupo?
Au unamtaka?
Kwa zile mvi au nimtake kwa kipi? Alafu nyumba hii hampendi amani kabisa, nyinyi mnapenda sana shari. Nisikize nikwambie mama. Mimi siku zote siongeagi na mbwa. Namtaka huyo mwenye mbwa.
We binti, mimi unaniita mbwa? Wewe mbona binti huna adabu?
Wewe unatakaje?
Mwenye mbwa nipo, unasemaje?
Mwenye mbwa nipo, unasemaje?
Mbona umekuja na kiburi binti? Vipi?
Hivyo mzee, unajionaje?
Sijakuelewa binti, unasemaje?
Vipi?
Hivyo mzee, unajionaje?
Kuhusu nini?
Au unatuchukuliaje? Hivi wewe, hichi kijiji chote unakiona kama kiwiko chako, sio? Kwamba kijiji kizima unakibeba kichwani unakifanya kama unavyotaka wewe.
Shida yako nini ilokuleta hapa kwangu? Unataka nini?
Ninachokitaka huwezi kunipa. Taratibu utanielewa. Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Na sio kunisikiliza tu. Ninachokiongea hapa kikuingia akilini. Kila ukikaa huo unanikumbuka, sawa? Ni hivi. Naitwa Kibiriti Ramadhani Kama.
Ushasema kama. Kama nani sasa? Kama Mungu, kama shetani. Haya, endelea.
Kinu cheusi Cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Ah. Karibu. Nikusaidie nini?
Mganga MBWEMBWE nimekuta
Hayupo. Una shida naye gani?
na matatizo, natakiwa nisaidie.
Sawa. Una shida naye gani?
Dadangu na shida naye binafsi.
Hivi nyinyi wana kijiji waga mna matatizo gani? Huyu MBWEMBWE mnamuona mganga sana kwamba mkimwambia shida zenu anawasaidia, si ndio? Sasa niwaambie tu, huyo sio mganga mnapofikiria. Alafu huyo mtu hapa hayupo. Kwa hiyo naomba uende.
Mbona mna ndizi nzima anasifika yeye ndo mganga?
Nenda.
Basi kweli.
Hebu nitokee bwana, kwa heri nini? Nyo. Wewe.
Vipi, mbona naona kama umebadilika ndugu yangu? Alafu mashavu yamekujaa eh? Hasira kibao, shida nini?
Muhimu. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hili swala wewe unalichukulia la kawaida sana. Yaani unachukulia kama jambo fulani jepesi. Hivi unajua kama hili jambo ni la Kiswahili? Alafu kunaonekana kabisa mambo kama haya kuna mkono wa mtu unaendelea. Mimi nimezoea mambo kama haya nayaona kwenye TV. Sasa mambo yanakuja kutokea live. Huoni kama kuna jambo hapo? Au tunaweza ndiyo tukasema tuliingilie, afu baadaye swali ikaturudia. Kwa kuna mambo mengine kabla ya kufanya, ndiyo mwanzo nilikuwa na mawazo tuende. Lakini mimi naona kabisa hapa hii hapana, hii itakuja kutukosti baadaye.
Yaani wewe tatizo lako waga ni hili moja tu. Tatizo lako wewe jambo jepesi unalitilia uzito. Wewe wasiwasi wako upo wapi? Sasa naomba unisikilize kwa umakini, sawa? Siku zote unaambiwa mjumbe hauawi omi, sawa? Kinachotutoa sisi hapa ni tunaenda hivi ndugu yetu kabisa Kiduku, rafiki yetu wa karibu, tunaachaje kumfikishia taarifa kama hizi? Tutakuwa sisi pia hatuna akili, alafu pia tunamkunjia. Kwa hiyo kinachotakiwa tutoke mguu wangu mguu wako, twende kwa Kiduku tukamuelezea hali halisi. Hivi wewe kitu kama hicho unakichukulia kiwepesi wepesi? Aya, unataka ubaki nalo, yeye anafahamu vipi taarifa kama hizi?
Unajizima data. Unajizima data. Ni hivi. Huo uchawi wenu, uko kuruka kwenu, huo wanga wenu, wafanyeni hao watoto wadogo wenzenu. Sawa? Kwa mzee kama mmenoa. Hamtuwezi kwa lolote wala kivyovyote, na mnavyotaka nyinyi na sisi ndo tunataka hivyo hivyo.
Ushamaliza binti?
Wakati naanza nilikwambia
Maliza maneno yako yote. Umekuja na dukuduku wewe sio bure. Maliza.
Msisili. Msisili.
Ndio mimi.
Alafu cha mwisho, cha ziada, cha kukumbusha ni hivi. Hichi ulichokianzisha jua kukimaliza, la sivyo nipo na wewe sambamba.
Kama
Umemsikia huyu binti?
Nimemsikia sana.
Sasa una mawazo gani mume wangu?
Kazi yake ndogo sana. Ngoja nimwite mjomba, anaweza kaifanya. Nikikutuma wewe nitakuwa nimemkosea sana yule binti. Ngoja nimwite mjomba wangu. Kile kifauhinza nkogorofa mwali paze dilunga keza mwazi bwana. Ubaraka upata nongolo. Kile kifauhinza kongorofa mwali paze dilunga keza mwazi baraka upata nongolo. Ngalira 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 ngalira. Ngalira kinyamkera. Nonto zezeta mpulo kalika chaya ondo ondo mlezo wa wana.
Mimi sijakataa kama Kiduku ni rafiki yetu, sawa. Lakini mdogo wangu, kumbuka kwamba Mlandizi sasa hivi imebadilika. Kila unapotembea unaambiwa kabisa mambo yanavyokwenda. Haya mambo ya Kiswahili yameshajaa humu kijijini. Ndio ni rafiki yetu, tunaweza tukaenda tukamwambia kila kitu, ila baadaye mzozo ukaanza kwetu. Usije ukashangaa mtu umegeuzwa paka. Haya ni masuala ya kawaida kijijini. Ukashangaa mtu unaamka asubuhi mgongo wote unauma, kumbe usiku wote unalimishwa. Sasa Mimi sijazoea, na mimi mwili wangu huu sio wa matatizo, huu mwili wangu wa mapenzi. Eh? Unaweza kuja kushangaa matatizo yameanza, hatulali. Mzozo unaendelea kwa ajili tu ya kusema haki. Kuna muda unasimamia kwenye haki, lakini baadaye unaonekana mbaya. Kwa hiyo mimi nachoona hapa tukaushe.
Alafu kingine, kama unaona ili swala kwako ni zito, naweza nikatangulia mimi alafu wewe ukaja nyuma.
Ukisema wewe utangulie, na maana mimi nitakuwa kama vile nimekususa, na wewe ni mdogo wangu. Ina maana ukipata hiyo changamoto mimi lazima niingilie, siwezi nikakuacha peke yako. Ila kwa kuwa umeongea pointi ya maana, jambo la msingi kwamba siku zote mjumbe auawe, basi twende. Hata ikija kutokea jambo tunaweza tukajitetea, si ni mashuhuda tu.
Mambo si ndio hayo sasa. Twende tufikishe taarifa, maisha mengine yaendelee.
Sawa, ila sasa punguza kuchangamka sana. Unaweza kuja kudandia mtumbo wa kibwengo ulivyo mwembamba hivyo, ushangaa narudi na mpapai nimeubeba.
Basi sawa.
Nimeitikia wito mjomba.
Mjomba, nimekuita hapa, nataka nikutume. Mjombako leo nimezalilishwa sana pamoja na shangazi yako. Nimetukanwa matusi ya nguoni, nimevuliwa nguo na kigoli kabisa, hajavunja ungo, kanivua nguo mimi na shangazi yako. Sasa nataka ukanifanyie kazi yangu, tafadhali. Angalizo, fanya kazi kwa uangalifu sana na kuamini mjomba.
Sawa mjomba, ulinifundisha kazi ili nifanye kazi, na kwa kuwa huu mchezo ameuanza, mimi naumaliza. Hiyo kazi imeisha. Katika hii kazi nimpe maradhi au nimalize?
Ah, maliza kabisa. Unaacha nini? Mwaga maji, mwaga.
Oh, yeah. Kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu.
Kinu, kinu, kinu cheusi.